Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Na taarifa jana, madiwani wako wengine nadhani wamepigana, sijui kama ni kweli au sio kweli, lakini pia WP yuko hapa, tutachukua hatua kwa mujibu wa maelekezo ya mheshimiwa. Na niendelee kusisitiza kwa waheshimiwa madiwani, swala la nidhamu ni swala muhimu, ni swala ambalo linaongeza ushirikiano na umoja, na mimi nikuhakikishie kwa niaba ya serikali jinsi ambavyo tunashirikiana wewe na madiwani wengine, tutaendelea kushirikiana, lakini katika wale madiwani ambao wanakiuka taratibu, ziko taratibu tutafuata. Na leo nasimama hapa Mheshimiwa Mwenyekiti kukupa taarifa nzuri tu japo ni salama. Madiwani hawa walioko hapa tumesimama nao katika kampeni yetu ya ujenzi wa vyumba vya madarasa. Wako madiwani wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema wamefanya kazi kweli kweli katika kujenga madarasa na wamefanya kazi kubwa. Wako madiwani wa CCM wamefanya kazi kubwa kweli kweli. Na katika hili tumetoa vibali pasipo kuangalia chama. Watu wote wanaopaswa kuzunguka kukusanya michango wamepewa vibali vya kuzunguka na kukusanya michango pasipo kujali chama na aina. Narejea katika kauli yako, maendeleo hayatizami vyama. Lakini wako baadhi ya madiwani ni vichwa ngumu kweli kweli, hawataki kushiriki miradi ya maendeleo, hawataki kusaidia chochote, hawafuatilii chochote kinachoendelea. Hawa Mheshimiwa Mwenyekiti, najua wewe umewashindwa huku, tuachie sisi huku, tutashughulika nazo katika njia tunazozijua wenyewe. Wewe pumzika.
Tumempata Muro, ni jembe, anaaminika ni jembe ndani na nje ya halmashauri, anafahamika ni jembe. Sasa tunaendana naye. Tunachoomba jamani, haya mabadiliko ya kila leo hayafai. Tungependa sasa tusibadilishwe badilishwe mara kwa mara, na nadhani hotuba kama inafika kwa Jafo, kwa kweli hebu atuachie tuende na hawa tulionao, ili tuweze malengo yao yaweze kufikiwa, kwa sababu kama mnavyofahamu viongozi wetu ni lubricant wa process zote za maendeleo. Sheria inayomweka mkuu wa mkoa na mkuu wa wilaya, huwa anasema kila wakati, ni wao kututengenezea sisi mazingira mazuri ya kutimiza wajibu wetu wa shughuli za maendeleo. Anapaswa atushauri yeye binafsi, atushauri kama kamati ya ulinzi na usalama, atushauri kama DCC, na anachoshauri tunatakiwa tu adopt. Tuangalie kanuni zetu zinasemaje, sheria zetu zinasemaje, tunachukua kwa ajili ya utekelezaji. Na pale mahali ambapo tuna sababu ya kumueleza hili linaenda kinyume na kanuni au na sheria, basi tunamueleza ili tushauriane njia ya kwenda. Kwa hiyo mabadiliko ya miezi 8 mpaka 10 DC mwingine yanatupa shida kidogo. Hatuwezi kumpangia, ni mkubwa wetu, lakini huo ni ushauri. Maeneo ya kiutawala lazima kuwe na consistency tunapoendesha halmashauri yetu. Panapokuwa na mabadiliko ya mara kwa mara ya uongozi wa halmashauri, tunakosa nafasi ya kuendeleza kile ambacho tayari tulikuwa nacho, na pengine tumeshaelewana namna ya uendeshaji wa halmashauri. Tumeshajipanga, tumeshajua mwelekeo ni wapi, tumeshaweka mikakati. Ghafla kunakuwa na mabadiliko haya yanaathiri kwa njia moja au nyingine namna tunavyokimbilia kutekeleza malengo yetu mbalimbali kama yalivyo kwenye katiba, kama yalivyo kwenye sheria.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.